Free. Just donate your blood and be someone's help.
Haya, tuangazie sasa masuala ya timu ya taifa. Nazungumzia wasichana wasiozidi umri wa miaka 17. Timu ya taifa ya Junior Starlets inajinoa makali zaidi na pasha moto kwa ajili ya kuwatesa wapinzani wao ambao ni Uganda. Mechi hasa ya kufuzu kombe la dunia kwa wale chipukizi wasiozidi umri wa miaka 17, mkondo wa kwanza utakuwa unaandaliwa Mei 22. Sasa wachezaji wameapa liwe liwalo, lazima warejee katika hasa mashindano haya baada tu ya kushiriki kwa mara ya kwanza wakiweka historia katika dimba la dunia lililoandaliwa kule katika Jamhuri ya Dominican. Wanazungumziaje kambini, mambo yako vipi na dhidi ya Uganda watatumia hasa ufundi upi?
Iko poa, watu wako na moral, kila mtu anajituma sababu Uganda sio opponent wa rahisi. Si tuna promise Uganda away, tutarudi na 3 points, hatuta let down. Pia home ndio kichinjio, tuwamalizie huku tukiongojea opponent next, tutawaangusha. Motivational team ni qualify kwenda World Cup. Kama last year tuliface different opponents na this year tumeface wengine, lakini Uganda ndio naweza sema ndio opponent wenye tuliface last year ndio tumeface this year. So tunapanga tumaliza na Uganda ndio tuone opponent next ni wagani, juu hatuwajui.
The camp is much better. We are training, the team is ready, they are fighting. Qualifying to the World Cup will mean a lot to me because it will continue motivating me and the other girls to work extra hard in order to achieve our goals.
Kongole zaidi kwa timu hiyo na kila la heri wakati wanajiandaa kwa ajili ya mechi ya kufuzu kombe la dunia kwa chipukizi wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 dhidi ya Uganda. Sebo lazima wakijue kwelikweli. Haya, tuachane na timu ya taifa, tuangazie uboreshaji wa soka humu nchini katika jitihada.